Ndugu zangu Waislamu, kulazimisha kuomba si katika sifa ya Muislamu, na hili limekithiri katika mujtamaa wetu. Muawiya ibn Sufyan anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tulhiqu fil mas'ala, la tulhifu fil mas'ala, msikazanie kuomba, msilazimishe ilhafan, kuomba kwa nguvu. Fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la yasaluni ahadu minkum shay'an, Mtume anasema hato niomba mmoja wenu kitu chochote, fatukhriju lahu mas'alatahu au fanukhrij lahu mas'alatahu, tukaamua kumsaidia alichotuomba. Wa ana lahu karih, lakini mimi nimechukizwa kabisa na tabia hiyo. Fayubariku lahu fima a'taituhu, akawa ana baraka katika kile nilichompa. Hii inamaanisha kuna baadhi ya watu walikuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakifanya ilhah, nipe ya Rasulullah, nipe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza hadithi hii na akaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, mtu anaweza kulazimisha halafu mimi nikampa, lakini kwa upande mwingine nikawa nimechukia kile nilichompa kitakuwa hakina baraka katika maisha yake. Hivyo hivyo kwa watu wengine, ukilazimisha ukawa ni mtu mkaidi, unaganda katika masuala ya kuombaomba, unalazimisha, unawafuata watu katika maeneo ambayo saa nyingine sio hayahusiki, uelewe kwamba hata ukipewa umepewa kwa karaha, na hiyo ulichopewa hakitoweza kukunufaisha katika kila kitu ambacho unakifanya.